Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kuja Masjid Musa kusikia muhadhara kama huwa leo kwa siku ya leo tukufu, siku ya Ijumaa. Nimesimama hapa leo rasmi kuwakaribisha wageni wetu, lakini kabla sijawakaribisha wageni wetu, mimi binafsi nilihudhuria makao kama haya kwa sudfa. Nilikuwa Mnazi Mmoja pale, twakaa twanwa kahawa, ikifika wakati wa maghrib nilikuwa twenda kuswali Masjid Mandhry, na baada salati al-maghrib tukikaa kidogo, naona vijana wako kwenye kona namna hii wakaa, nikasema hebu nikae mimi niangalie kuna nini. Nikikaa kikao ndio nikaona vikao hivi ambazo tutakazoziona leo. Nimekaa vikao karibu viwili ama vitatu. Kisha katika moyo wangu nasema mashallah tabarakallah, kwa nini hii isiwe kwetu sisi mtaani? Na sikuzungumza na watu wa Masjid Musa wala sikuzungumza na Sheikh Babu Ali. Subhanallah, inkuja kwa nia nzuri imetufikia paka mtaani kwetu, alhamdulillah. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwakaribisha wageni wetu Sheikh Babu Ali na Coach Omar kwa juhudi wanazozifanya kwa vijana wetu. Na maratibu wa Masjid Musa tuwaomba, yani muwe na subra, dakika 90 ni something different, si yani darsa ya Sheikh, ni kitu tofauti mtakuja mtayaona leo, si kitu ambayo ya kawaida inayofanywa kila mahali. Ni kitu motivation ya vijana wetu. Kwa hivyo ni kitu tofauti. Na pia tukaribisha pia ndugu zetu wa IQ, Sheikh Shuraim ambaye yuko hapa, ambao kazi kubwa wanaoifanya kama tunavyojua katika media, kufanya dawa, kusaidia Waislamu, kufanya mambo mengi, sitaki kuyataja leo. Tuwamshukuru pia kwa kufika kwake leo hapa. Na pia tuwashukuru kamati ya Masjid Musa ambao walishirikiana na ndugu zetu kufanya hafla kama hii. Na tuwaomba kamati ya Masjid Musa pia, ikiwa mtatufanyia inshallah, mtuwekee katika kila mwezi Ijumaa moja. Alhamdulillah, majmua ni hii, lakini tutarajia inshallah tukishaanza watoto watakuwa wengi zaidi inshallah biidhnillah. Sitaki kupoteza wakati mwingi, natoa shukrani tena kwenu kwa kufika hapa na kuacha makazi zenu na kufanya motivation hizi za vijana. Mashallah tabarakallah, Babu Ali ni mtu, Sheikh Babu Ali ni mtu ambaye ana uwezo wa kuzungumza na watoto na kushawishi kufanya mambo mazuri na kuepukana na mambo mengi ambayo tunayoyajua hapa mitaani, na tutayasikia leo inshallah na tutafaidika. Wajazakumullah khaira. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sikupangiwa kuzungumza, isipokuwa atakayezungumza hapa ni Ustadh Babu Ali. Lakini kuna mawili matatu kidogo tugusie. Kuna umuhimu mkubwa sana wazee kuwa karibu sana na vijana, kwa sababu tumezika wengi, wamefungwa wengi, wamekuwa wagonjwa wengi kwa sababu ya mambo ya mihadarati. Na kuzungumza haitoshi peke yake, inatakaniwa pia kufanyiwe mikakati kuhusu hawa vijana. Vijana mara nyingi kuwapata msikitini namna hii wingi nadra sana, lakini hawa vijana wana sehemu ambazo wao wanazipenda, aidha baharini kwenye swimming ama boxing ama kwenye mipira. Tujaribuni wazee, hizi sehemu hawa vijana wanazozipenda tujaribuni tuwafikieni kule. Tukisubiri tuwalinganie misikitini hatuwapati wengi, lakini kule kule sehemu wanazozipenda tujitahidini kule kule tuwafikieni. Na si watoto wote watapenda kuja msikitini kusikiza darsa.
Na vile vile ukienda mpirani si watoto wote wanaopenda mpira. Ukienda kwenye boxing si watoto wote wanapenda boxing. Na wako vijana ambao wanawasimamia hawa watoto kwenye mipira ama kwenye boxing ama kwenye cardio, bila kumsahau sahibi yangu, rafiki yangu Ali Dokta, nadhani yuko hapa, hii uwanja wa Joho uliotengezwa hapa wa carpet, yeye yuko hapa alfajiri, yeye yuko upande huu, upande wa kule Old Town niko mimi, upande wa boxing kuna Shie, upande wa mpira kuna kina Coach Sunda. Hawa wanaosimamia hawa vijana, twaomba sana jamaa, muwape support kubwa sana, manake wao ndo wanaifanya hii kazi physically. Watu wengi is either mashehe ama wanasiasa ama wazee wa mitaa watazungumza tu kwenye majukwaa, lakini wakiondoka pale huku chini kwenye ground ndio kuna matatizo. Tuwashukuru AQ with Youth, wamejitahidi sana kuingia huku chini kuangalia problem za watoto na kuanza kutackle moja baada ya moja. AQ with Youth hawezi kufanya kila kitu, pia still ataka support. Ikiwa wao wametoa mfano mzuri wa kuingilia watoto, basi na sisi tuliobakia jamaa tujitahidini hawa watoto tuwanusuru. Tunaona siku hizi kilio chetu ni kuwa kuna gap kubwa baina wazee na watoto, ilikuwa imeachwa sana, lakini siku hizi kidogo alhamdulillah tunaanza kupata mwamko kwa Ustadh Babu Ali, kwa klasi zake. Tuweni karibu saa zote na watoto, na pia wazee majumbani. Usikubali kuangalia mtoto wako wapi wacheza na wewe hujui. Kuna bad influence nyingi nje. Kwa hivyo mtoto wako anapocheza hakikisha ujue ni wapi na nani acheza naye, afuatana na nani. Na wewe pia kama mzee mweke karibu mtoto wako, ujue matatizo yake anayopitia skuli, motivate. Sio watoto wanakuja katika darsa lakini wazee wao wako nyumbani wamekaa, hata siku moja watu hawahudhurii. Watoto wana sports skuli, lakini mzazi haparticipate kwenda kumtia support yule mtoto wake. Mtoto amepasi skuli, lakini mzazi hammotivate yule mtoto, labda kukuambia ukipasi zaidi nitakupa zawadi kadhaa, nitakupa zawadi kadhaa. Wataka follow up hawa jamaa. Tumezika wengi, tunasema na wagonjwa ni wengi, na vipi tutakava mambo kama haya ikiwa tutajiweka mbali na hawa watoto? Kama ninavyosema, hawa makocha ambao wako hapa wanawasimamia watoto wahitaji support jamaa. Kwa hiyo mimi sitaki kusema mambo mengi, nampisha mzee wangu Babu Ali hapa, ana mengi ya kutuhadisia na mengi tumefaidika kupitia kwake yeye. Shukran wa jazakallah khair.
Life battles are fought daily in the silent chamber of the soul. Ina maana gani hino? Asema vita vya ndani vinapiganwa kila siku katika chemba ya soli ndani. Kuna vita ambavyo kila mmoja wetu huwa anapigana hapa ndani. Vita hivi sisi tukavita jihadi nafsi. Huyu author atakuwa ameyapata wapi maneno haya? Ikiwa si kwa Bwana Mtume, atakuwa ameyatoa wapi kwengine?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.